Simba wamepania kufanya usajili wa kibabe. Bodi ya wakurugenzi ya Simba imekuja na mikakati mipya ya usajili katika dirisha dogo ili kuhakikisha hawarudii makosa waliyofanya katika usajili mkubwa msimu huu. Simba ilifanya usajili kadhaa wa wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha ubora wao huku wakijikuta wakisotea benchi kama Nelson Okwa na Victor Akpan raia Nigeria, Mohamed Ouattara raia Ivory Coast na mzawa Nasoro Kapama. Nyota hao wote walisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu kwa ajili ya kukiboresha kikosi hicho ili kufanya vyema katika ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu bara na kombe la FA. Taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano ni kuwa mabosi hao katika vikao viwili walivyokaa kwa pamoja wamekubaliana kusajili wachezaji ambao wanacheza katika vikosi vya kwanza katika timu zao walizotokea. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa hawataki mchezaji wa kumpa muda na badala yake atakapotua moja kwa moja aanze kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Alisema kuwa wamejifunza kwa baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu ambao wenyewe walihitaji muda ili waingie katika kikosi cha kwanza, na nukuu maneno yao: tumepanga kuja kivingine katika usajili wetu wa dirisha dogo, na huo ni mwanzo pekee, kwani tulichopanga ni kusajili wachezaji watakaokuja kucheza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Hatutaki kufanya usajili wa kuwapa muda wachezaji katika dirisha dogo. Kama unavyofahamu, tumefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, hivyo ni lazima tuwe na wachezaji wa viwango vya juu. Simba ni timu kubwa hivi sasa katika ukanda wa Afrika, hivyo hatuhitaji mchezaji wa kumpa muda na badala yake tunataka mchezaji atakayekuja kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba alizungumzia usajili kwa kusema kuwa na nukuu, tumepanga kufanya usajili mkubwa katika dirisha dogo. Tunafahamu wana Simba wanachokitaka katika timu yao, hivyo waondoe hofu. Tumepanga kufanya usajili wa kisasa kwa ajili ya michuano ya kimataifa.